Kwa miradi mbalimbali aliyokuletea katika kata yako, lakini pamoja na kutatua kero mbalimbali la jimbo la Rufiji. Karibu sana.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Hawa Ali Mtopa, ni diwani wa kata ya Utete.
Neno la kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusaidia miradi mbalimbali katika kata yako.
Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, ambaye ndio mgeni wetu tunayemsubiria hapa, tunasema tunamkaribisha, karibu Rufiji.
Ndio.
Lakini pia tumshukuru
Ndio.
kwa pesa nyingi aliyotuletea wilaya yetu ya Rufiji, hususan kata yangu ya Utete.
Ndio.
Lakini vile vile nimshukuru mpiga debe wetu Mohamed Omari Mchengerwa,
Ndio.
mbunge wa jimbo hili la Rufiji, pia waziri wa TAMISEMI. Maana bila nasema mpiga debe kwa sababu yeye ndio anayetoa kero, tunayempa kero zetu sisi na kuzipeleka kwa Mheshimiwa Rais na hatimaye tunaweza kutatuliwa zile kero. Hii ni awamu yangu, halmashauri ni awamu ya 4, miaka mitano, 2005 nikiwa diwani viti maalum, na awamu hizi tatu mfululizo niko diwani wa kata.
Ndio.
Haijawahi kutokea kupatiwa pesa nyingi kwenye kata yangu ya Utete.
Ndio.
Mwisho wa miaka mitano ilikuwa inasoma, unapofika unasimama kwenye jukwaa unasema kata yangu ya Utete imepata zaidi ya milioni 900.
Ndio.
Lakini kwa sasa miaka miwili hii mitatu kasoro ya kipindi cha mama ameshaniletea zaidi ya bilioni 4 milioni 900 laki 8 na senti 57 kwa maana ya miradi hii ya kata. Tunazungumzia kipindi hiki cha mama na si hicho cha nyuma. Na imani yangu kubwa, baada ya miaka mitano nitakuwa na pesa nyingi ya miradi. Na miradi mingi katika pesa hizi imeshatekelezeka. Tulikuwa hatuna taa za barabarani kule Utete. Sasa hivi taa zile zimefungwa kutokea maeneo ya sokoni kwenda mpaka Bomani. Na tayari milioni 200 zimeingia kwa ajili ya taa za barabarani kutoka Bomani mpaka kwenye jengo jipya ofisi ya mkurugenzi. Nilikuwa na changamoto ya X-ray. Wananchi walikuwa wanatoka zao Utete kwenda Mchukwi maarufu Songa kwa gharama nyingi. Lakini sasa tumeshapatiwa X-ray ina thamani ya milioni 190 na imesha kufanya kazi, na tumepata ultrasound yenye thamani kama milioni 100 kasoro ambazo ipo pale na imeanza kufanya kazi. Lakini ilikuwa na changamoto ya maji kule Siasa Nyamakorokoro, nimepata mradi wa zaidi ya milioni 500, mradi ule umekamilika. Tunasubiri umeme, mradi ule uanze kufanya kazi, na tayari nguzo zimekwenda, tunasubiri budget. Ikishaingia zile pesa umeme uweze kufika. Lakini wakati tunasubiri umeme, serikali imepanga mpango wa sola, tupate sola wakati tunasubiri umeme ili wananchi wale waweze kupata maji. Lakini pia kulikuwa na hakuna zahanati Siasa Nyamakorokoro. Kupitia serikali ya Mama Samia kipindi hiki tumeshajengewa zahanati ile na imeanza kufanya kazi. Kwa unakuta miradi mingi zaidi ya milioni 300 imekwenda kwa shule ya Utete Sekondari kwa ajili ya madarasa, yakiwepo yale madarasa 6 ya COVID-19 yameshakamilika na ukarabati wa ofisi na madarasa mengine. Lakini zaidi ya milioni 180 imekwenda kwenye shule ya msingi Utete na Mapinduzi kwa maana ya kukarabati majengo na kupata tundu za vyoo. Kwa hiyo miradi mingi mingi imeingia kwenye kata yangu kiasi kwamba nasema napenda nirudie tena kumshukuru mama, haijawahi kutokea katika kipindi hiki cha awamu 4 nilichokuwa kwenye halmashauri.
Safi, nikushukuru sana kwa maelezo mazuri, lakini nikutakie maandalizi mema ya kumpokea rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan.
Amina, asante.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.